والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ويقول أيضا: لمثل هذا فليعمل العاملون. ويقول أيضا: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu, na apa kwa zama, hakika mwanadamu yupo katika hasara isipokuwa wale walioamini wakahusiana kufanya ya haki na wakahusiana kusubiri. Na akasema tena Mwenyezi Mungu, kwa mfano wa haya na wafanye wenye kufanya na watende watendaji. Na akasema tena Mwenyezi Mungu, wa fi dhalika, na katika hayo, falyatanafasil mutanafisun, na washindane washindani. Ukiangalia aya tulizozisoma zilizopo katika Suratul Asr, aya inayotuambia mwanadamu yupo katika hasara isipokuwa wanadamu ambao wameamini. Hao wametoka katika hasara baada ya kuamini wakafanya matendo mema. Kisha Mwenyezi Mungu akayaainisha hayo matendo mema kuwa watawasau bilhaq, wakawa wanahusiana kufanya yaliyo ya haki. Watawasau bisabri, na wakawa wanahusiana kusubiri katika kule kuhusiana na katika kule kufanya yale ya haki, kwa sababu bila ya subira hayawezi kuwa mambo. Mwenyezi Mungu akatwambia tena ya kuwa kwa mfano wa haya yapi? Haya mazuri, haya ya haki, haya ya kuhusiana, haya ya kutenda mema, falyamalil amilun, na watende watendaji, wale wenye kufanya basi wawe na mfano huu wayafanye. Kisha akasema tena Mwenyezi Mungu, na katika hayo na washindane washindani. Hayo ambayo tumeyazungumza, watu washindane kuhusiana ya haki, watu washindane kuhusiana kusubiri, watu washindane kufanya hayo yalokuwa mazuri. Kwa ajili hiyo tuna maudhui inayotuambia fanya pupa kwa linalo kunufaisha. Fanya pupa kwa linalo kunufaisha. Hamu yako iwe ni ya hali ya juu kwa jambo ambalo Manufaa na wewe. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi yake tukufu iliyopokewa na Abi Huraira, Mtume asema ya kuwa almu'minu alqawi, mu'min mwenye nguvu, khair, ni mbora, wa ahabbu ila Allah, na anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min almu'mini dhaif, kuliko mu'min dhaifu. Wa fi kull khair, na katika wote hawa wawili kuna khair. Sije manake ukajitazama hivi sasa kusikia neno la Mtume almu'minu alqawi khair wa ahabbu ila Allah, mu'min mwenye nguvu ni bora kumshinda mu'min dhaifu. Ukawa wajitazama, nimo katika wenye nguvu mimi ama simo? Mbona sina rahi mimi? Mbona ni mkonde mimi? Ukawa tena wajitoa katika fungu hili. Muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na uyafahamu maneno yake, asema ya kuwa almu'minu alqawi, mu'min mwenye nguvu, khair, ni mbora, wa ahabu, na anapendeza zaidi, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, min almu'mini dhaif, kushinda mu'mini dhaifu. Wa kullun khair, na wote ni kheri. Kwa hivyo usijitoe. Mtume tayari amekuweka mahali ambapo hutohisi unyonge. Hapo ni mahali pa kwanza. Iangalie hadithi ikiendelea, yasema hadithi, waharis, na uwe na pupa, ala ma yanfa'uk, kwa lile linalokunufaisha wewe. Hamu yako na bidii yako uwe ni katika mambo yatakayo kukunufaisha. Wala ta'jizanna, wala usiwe mtu wa kushindwa, usiwe mtu wa kushindwa. Mtu wa kushindwa ni yupi? Ni mtu wa C. Si ya mtihani hii unayofikiria mtihani sijui wa B, C, D, sijui E. C, Waswahili husema si njema. Kuna sisi njema watu wako nayo. Soma siwezi, beba siwezi, nenda siwezi, fanya siwezi, pika siwezi. Usiwe mtu wa si njema. Ndiyo maana ya maneno haya ya Bwana Mtume, wala ta'jizanna, usiwe mtu wa kushindwa. Ndiyo katika khutba za kijahilia, zama za jahilia, iliyotolewa na Aktham bin Saifi katika khutba yake nzuri sana, katika kipande cha maneno naye aligusia hapa akasema, wal ajzu markabun wati, na kushindwa ni kipandwa cha kukanyagwa. Wewe ikiwa utabakia huwezi jisongeza, huwezi jibidiisha, huwezi kujitia bidii, kila ajaye utakuwa ni ngazi apanda, yeye asonga mbele, wewe umbakia pale pale. Wal'azzu markabun awati, na kushindwa, yani wewe kuwa umekubali huwezi tu, wewe kila kitu huwezi, utakuwa ni kipandwa cha kukanyagwa kila saa. Twende katika hadithi ya Mtume ili tuimalizie. Wala ta'jizanna, wala usiwe mtu wa kushindwa. Wa in asabaka shay, likupatapo wewe jambo, fala taqul, usiseme lau anni faaltu kadha, lau ningekuwa mimi nimefanya jambo kadha wa kadha na kadha, walakin, lakini qul, Sema, Mtume amwambia mwanadamu mu'min, sema qaddara Allah, Mwenyezi Mungu amekadiria, wa ma shaa, na alilotaka, faala, ashalifanya. Fa inna law, hakika hiki kilma cha lau, taftahu baba shaitan, kufungua au taftahu baba amala shaitan, kufungua amali ya shaitan. Turudi katika vifungu vya mwanzo, kwa sababu hakuna wakati wa kuitoshea hadithi yote hii. Katika vifungu vya mwanzo alivyovizungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema almu'minu alqawi, mu'min mwenye nguvu. Alquwatu, kilma quwa, nguvu, tustamalu taratan, hutumiwa mara nyingine bimaana alqudra, kwa maana ya uwezo, kama alivyosema ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu, khudhu ma atainakum biquwa, akiwaambia Bani Israili, chukueni tulichowapa kwa kadiri ya uwezo wenu, kwa nguvu za uwezo mlionao wa kubeba sheria, kwa hivyo zichukueni. Na vile vile inatumika mara nyingine bimaana tahayyu, kuwa ina maana ya maandalizi. Kwa hivyo hutumika kwa kuwa ni uwezo na hutumika kwa kuwa ni maandalizi. Wayustamal, na vile vile hutumika neno la kuwa lilbadani, kwa ajili ya mwili, nguvu za mwili, wa fil qalbi, na hutumika kwa maana ya nguvu za moyo. Ndipo ukayaona maneno ya Mtume yameanza almu'minul qawi. Neno hili almu'minul qawi ambalo tukilitumia kwa maana zilizotajwa, alquwa fi quwwati albadan, neno kuwa mara nyingi lenyewe haliwezi kuwekwa katika mahmudun au madhmum. Nguvu haziwezi kuwekwa katika makemeo au sifa. Tuwezi kuliweka katika madhmum, katika makemeo au sifa bidhatiha, kwa neno lenyewe kuwa haliwezi kupata sifa au matusi. Lakini sasa hiyo kuwa iwe kwapo katika mwili itapata sifa au makemeo. Ikiwekwa katika mwili itapata sifa au makemeo, kama wanavyotuambia wanavyuoni, idha stumila kalimatul quwwa, kikitumiwa kilma cha kuwa, hii nguvu, fima yanfa'u fi dunya wal akhirah, kwa lenye manufaa duniani na akhirah, famahmudun, fahadhihi quwwatun mahmudatun, hapo ndiyo itakuwa ndiyo kuwa yenye kusifiwa na yenye kushukuriwa. Wa inistumilat, na hii kuwa ikitumiwa hapo hapo katika mwili, fima yadhuru, katika linalodhuru, au maasia, au katika maasia, fahiya madhmuma, hapo kuwa itakuwa imepata nini? Makemeo na kutusiwa. Kwa hivyo neno kuwa halina matusi wala halina makemeo, isipokuwa likiwekwa katika mwili likatumiwa kwa mazuri, kuwa itapata sifa. Ikitumiwa kwa mabaya, kuwa itapata kukemewa na kutusiwa. Almu'minu alqawiy, almu'minu alqawiy fi Imanihi, makusudio ya maneno ya Mtume almuminu alqawi, lam yaksid bidhalika alqawiyu albadani, hakukusudia moja kwa moja kwamba nguvu za mwili tu. Kwanza kalenga kule ambapo mwenyewe Mwenyezi Mungu amepaangalia wakati Mtume alipotwambia inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Kwanza Mungu haangalii sura zenu wala miili yenu, bali huangalia nyoyo zenu na amali zenu. Kwa hivyo almuminu alqawi, muumini mwenye nguvu alomkusudia Mtume kwanza ni mu'min qawiyul iman, mu'min mwenye nguvu za iman. Hapa nguvu zilizokusudiwa za iman. Tahmilu, kwa sababu nguvu hizo humbeba yeye, quwwatuhu, nguvu zake, ila al-iman au quwwatu imani, nguvu za imani yake, ala an yakuma bima aujaba Allahu alayhi, kutekeleza ambayo Mwenyezi Mungu amemfaradhia, wa ala an yazida minan nawafil, baada ya utekelezaji ya yale ambayo ni ya wajibu kwake, kisha nguvu yake ya imani humbeba ikampeleka kwa kile kilichozidi baada ya hapo. Baada ya imani yake kutekeleza ya wajibu, anakuja kutekeleza yale ambayo ni sunna kwake, kama tulivyosema katika Ijumaa iliyopita, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ihris, hadithi yasema fanya pupa. Endelea hadithi ya Mtume, fanya pupa ala ma yanfa'u, kwa linalo kunufaisha. Wanavyoni wa hadithi wanasema hadhihi wasiyatun min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, huu ni wasia utokao kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Sote tumepewa wasia bi an nahrisa ala ma yanfa'una fi dunyana wa akhiratina, ili tufanye pupa kwa linalotunufaisha sisi katika dunia yetu na akhira yetu. Yoyote ambaye ni muumini wa kisawasawa, yambaghi lahu an ya'khudha bihadhihi alwasiya, inafaa kwake yeye auchukue wasia kama huu. Hakuna yoyote ambaye apaswa kudharau wasia huu, kuwa kila mmoja miongoni mwetu afanye pupa kwa lenye manufaa na yeye. Fanya mapupa kwa manufaa ya akhira yako, fanya pupa ya sala yako, fanya pupa ya saumu yako, fanya pupa ya sadaka zako, fanya pupa ya ilmu yako. Usije ukadharau sala yako, saumu yako, sadaka zako, ilmu yako. Fanya pupa litaarifa kitab Allah, kaifa yatakallamu Allahu ma'ak wa kaifa tukallimu rabbak. Fanya pupa ujue kitabu chako, ujue Mungu azungumza vipi na wewe, na wewe fanya pupa kwa ibada yako, ujue utazungumza vipi na Mungu wako. Ihris ala ma yanfa'u. Wanavyona akasema katika wasia huu na neno hili la Bwana Mtume, kwa yoyote mwenye kudharau kheri ndani ya maisha yake, sawaan kana hadha alkhair dunyawiyun, sawa iwe kheri hii ya kidunia au ya kiakhira, fahadha lam ya'khudh biwasiyati nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu azingatiwa hajatukua wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal khair kathir, na Kheri ni nyingi, walmanfaa kathira, na manufaa ni mengi, lianfusina wa lighairina, ya kunufaisha nafsi zetu na kunufaisha wengine. Kwa hivyo Mtume amekwambia chukua lile ambalo litakunufaisha ulifanyie pupa. Ay ihris fi tahsilihi, fanya bidii katika kulipata. Ikiwa wewe ni katika musallina, hakikisha umeswali sala inavyosaliwa. Ikiwa ni mfanyakazi, hakikisha kazi yako umeifanya ipasavyo. Ikiwa ni kiongozi, hakikisha umeongoza inavyopasa kuongoza. Hivi ndivyo inavyotakikana. Wadhidduhu, na kinyume chake ni kule mtu kuliacha hili, kwa sababu kwanza katika maneno haya ya Mtume kusema ihris ma ala ma yanfau, fanya pupa kwa lenye kukufaa. Amali katika dunia ni sampuli tatu. Ma fihi manfaa, kuna yale ambayo yana manufaa. Ya pili, ma fihi dharar, kuna yale ambayo yana madhara wa manafi na manufaa. Kuna ambayo yana manufaa peke yake na kuna yale yana manufaa na madhara, na kuna yale ambayo la nafu fihi wala dharar, hakuna manufaa wala madhara. Lakini la kusikitisha, wanavyoni wasema kuwa fama aktharu man yamilu ila ma fihi dharar, ni wingi ulioje wa watu ambao wanamaili wakaacha yale ya manufaa wakakimbilia yenye madhara. Ukakuta mtu sala ya mpita yeye haji kusali, ukakuta mtu sadaka za mpita yeye hatoi, ukakuta mtu yuwateta hapatani. Haya hayana manufaa bali ni madhara, na watu huja wakajigamba kwa mambo kama haya, mpaka mtu akakwambia he, alikuja mwenyewe kuniomba msamaha. Yani ajigamba kwa kuwa yeye hakuwa wa mbele kwenda kutaka msamaha, au hakuwa wa mbele yeye wa kwenda kupatana. Haya ni madhara. Au ukaona mtu hahitaji msaada, wa anta laka qudra, na wewe unao uwezo wa kumsaidia yule, kwa sababu kile cha kumsaidia kinapatikana kwako, ukakanyagia asisaidike, asinufaike. Ndio haya wanasema wanavyoni, ni wengi ambao wanaingia katika madhara. Sasa kuna kitu ambacho wanavyoni wameeleza. Je, tumeambiwa ihris ala ma yanfau, ikiwa lile jambo nitakalokulifanya limebeba mambo mawili, fihi manfaa wa dharar, lina manufaa ndani yake na lina madhara, nitafanya vipi? Ikiwa yote yako utaangalia la kutanguliza la manufaa, ufanye lile la manufaa ndilo ambalo lastahiki, ili manufaa yaje. Na mara nyingine laweza kuwa ukilifanya lile la manufaa kuna madhara yatakuja. Kwa hivyo unazuia yale madhara, yani unaacha kufanya lile la manufaa ukakimbilia kulizuia la madhara. Je, likiwa jambo lina manfaatu duniawiya wa manfaatu ukhrawiya, lina manufaa ya kidunia na manufaa ya kiakhira, hilo halina shida. Je, ikiwa jambo la kidunia litakuja dhuru dini au la dini litakuja dhuru dunia? Wanasema wanavyoni, ikiwa utakalolifanya la dini, dini itanufaika na dunia itadhurika, basi Fanya itengee dunia katika macho ya watu, wataona itengee dini. Fanya itengee dini, watu wataona kuwa dunia imefanyaje, imedhurika. Lakini si hivyo, kwa sababu lolote la manufaa ya dini husuluhisha dunia. Na je, likiwa nalolifanya dunia itanufaika, dini itadhurika, hapo wacha kufanya hilo ambalo dunia itanufaika, kwa sababu kunufaika kwa dunia hainufaishi akhira wala dini. Ikiwa litaharibu dini, wacha hili la dunia ili dini isidhurike. Lakini ikiwa ni la dini, dunia itadhurika, fanya lile la dini, kwa sababu katika taswira waona kwamba dunia itadhurika, lakini dunia haidhuriki wakati ikitengea dini. Ihris ala ma yanfauk, fanya pupa kwa lenye kukufaa, kwa sababu ukiacha kufanya pupa la lenye kukufaa utaingia katika kundi la wenye wala ta'jizanna, wenye kushindwa. Twamuomba Mwenyezi Mungu asituweke katika kundi la wenye kushindwa na atuweke mahali ambapo ni kwenye kusonga mbele na kuleta manufaa katika ulimwengu wetu. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe hivyo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.